Uhali gani msikilizaji, nikukaribishe tena katika mwendelezo wa simulizi yetu itwayo Mji Mpya, simulizi ambayo imeandikwa na kusimuliwa nami Abed bin Nasib. Unaweza ukaipata simulizi hii kwa namba 0625995872. Sehemu ya 8 tulimwacha Mdoe akiwa kitandani, miguu ikiwa imemvimba sana, siku ambayo alikubaliana na kijana yule aliyeahidi kumsaidia kukutana naye. Na hii ni sehemu ya 9. Zilikwishapita siku mbili nikiwa kitandani. Siku moja nilikuja kutembelewa na ustadh aliyekuwa akitusomesha madrasa. Alishangazwa sana na hali yangu, akahoji kwa mama, "Mama Mdoe, hii siyo hali ya mtu kulala kitandani. Kwa nini tusimpeleke hospitali mama?" Mama alijibabaisha huku na kule. Ilitosha kwa Sheikh huyu kutambua kuna jambo lisilo la kawaida. Wakati mwingine nilisikia baadhi ya ndugu ambao wala sio washirika wa Mji Mpya wakisema, ukaidi wake utamponza, haya mambo si ya leo, ni mambo ya ukoo. Nashangaa mtoto mdogo kama huyu anajaribu kushindana na mababu wa mababu. Wengine niliwasikia wakisema, ingelikuwa mimi, aha, nishakubali zamani, mwache yamkute aliyomkuta shangazi yake. Palipotajwa shangazi, nikamkumbuka shangazi ambaye aliondoka ulimwenguni kwa mateso makali sana. Wakati ule nilikuwa mtoto, sikutambua nini kilikuwa kinamsibu. Ni baadhi ya maneno yaliyokuwa yakizungumzwa na wanandugu. Nikajua kuwa wanajua wote nini kinanisibu na ni nini haswa chimbuko letu. Sema tu tofauti niliyoiona, huenda wao hawakuchaguliwa tu au zamu yao bado, japo wako tayari na mikoba hii. Lilinipitia tabasamu la kuwahurumia huku nikijiuliza, wanadamu tunatofautiana sana misiri ya ncha za vidole, lakini kwa nini wanasumbuka na mimi wakati wapo waliopo tayari? Nilimweleza ustazi yaliyokuwa yakinikuta huku nikitambua wazi wakazi wa Mji Mpya wanapata habari. Ushauri wake haukuwa tofauti sana na mzee yule mwenye busara. Mtegemee Mola wako Mdoe, ni mtihani mkubwa sana, jikaze. Kabla hata sijamaliza mazungumzo naye, nilimuona mama akiingia ndani na kusema, "Ustadhi, usije ukasahau haya ni ya ukoo, usijitie mashakani wewe na kizazi chako." Subhanallah. Aliishia na kauli hii na kuaga kwa heri Mdoe. Ulikuwa wakati mgumu sana, na waliapa kutoniachia mara hii mpaka nikubali sharti zao. Naliona tumbo la kaburi kuwa ndio makazi yangu ya karibu. Machozi yananitoka, nikapitisha shauri moyoni, acha nikubaliane nao, mateso haya yamenichosha mimi Mdoe. Nilimuona mama akitabasamu akasema, una jambo unataka kunieleza mwanangu? Niligeuka na kumtazama kwa jicho la huruma, japo hakuwa tena na huruma nami. Nikasema, najua wajua. Alionyesha hali ya mshangao. Wewe umejuaje kama najua yapitayo kichwani mwako? Si jambo la msingi mama, niacheni huru, niacheni, nimechoka na vitimbwi vyenu, nimechoka mama, niko tayari na mtakalo. Ajabu, nilisikia kicheko kutoka pembe zote nne za nyumba yetu, kisha wakajitokeza watu. Ha, ha, ha! Nilibaki nimeduaa. Hata wewe na wewe pia. Niliduaa sana kuwaona vijana wadogo sana wa mtaani kwetu, Margaret na Elia. Pembeni alikuwa Sengachani na Malikia wa Mji Mpya. Usishangae Mdoe, usishangae Mdoe, alitamka mzee Sengachani. Hawa walipewa kazi ya kukutesa mpaka mwisho wa uhai wako kama usingefikia uamuzi huu wa kukubaliana nasi. Malikia akawaamuru vijana hawa waniache. Walikuwa wameshika mifupa fulani mikononi. Walipoiachia tu, hey, miguu yangu ilikuwa kama kawaida.
Nilishusha pumzi, nikatikisa kichwa huku nikishangaa uwezo wa ajabu walionao viumbe hawa. Malkia alitamka, utaapishwa na kukabidhiwa mikoba hii siku ya Jumanne. Zingatia, ukijaribu chochote utakuwa mwisho wa maisha yako. Ilikuwa ni kauli ambayo ilitoka kwa Malkia na Sengachani kuiongezea mkazo. Niliwajibu kwa ishara ya kutikisa kichwa tu, kumaanisha ya kwamba niko pamoja nao, ihali moyoni mwangu yapitayo ni mengine kabisa. Kisha wakaondoka kama walivyokuja, wasijue kabisa kwamba sikuwa nimekubali haswa, bali niliamini kufanya hivyo ni kujipa nafasi ya pili kupambana na viumbe hawa kabla sijaapishwa. Nikajua nina siku 4 mbele yangu kabla ya kufika Jumanne. Ima nishindwe, ima niidhuru nafsi yangu mwenyewe, nitangulia akhera. Nilipiga moyo konde na kusema acha, acha, liwalo liwe. Nilitoka na kuelekea moja kwa moja kwa yule kijana. Hakuwepo, tayari alikuwa amekwisha ondoka. Nikajisemea moyoni, lazima nimfuate Kicheba. Mara hii nilikuwa tofauti sana. Sikuwaza jambo hili mpaka nimsifu na kumtaja Muumba. Nilikuwa ni misiri ya mtu aliyechanganyikiwa. Ukinitazama, ukinitazama, na kwa nini isiwe hivyo? Kwa haya yanikutayo siku ya Jumapili kabla ya kufika Jumanne, siku ya kuapishwa, niliitwa Mji Mpya. Mkutano huu ulikuwa tofauti kabisa na mikutano mingine. Ilikuwa siku ya kuonyeshwa washiriki wakuu wa Mji Mpya. Sikuamini kabisa niliowaona huku, yaani hata viongozi wa dini walikuwepo huku. Ajabu, vijana niliokuwa nikicheza nao mpira walikuwepo huku. Ha? Mungu wangu. Nilibaki nimeduaa kama kawaida, huku kinywaji ni damu za watu, ndio misiri ya mvinyo au juisi na vinywaji vingine ambavyo vimezoeleka kwenye ulimwengu. Wote walitambulishwa na Sengachani, nafasi yake ya utawala ya Kwemnazi, mimi ndiye nitakayeishika. Agizo hili lilitoka kuelekea siku ya kuapishwa kwangu. Ilitakiwa wanawake wenye mimba za miezi 2 mpaka 3 wapatao 7 katika vijiji 7 tofauti, damu za vilivyo tumboni mwao ilitakiwa. Kwa lugha rahisi, walitumwa majini maalum kuharibu mimba hizi, na binadamu wa kawaida wakabaki wakidhani ni jambo la bahati mbaya. Ama kweli viumbe hawa ni watu wa ajabu sana. Haikuishia hapo, bali kulihitajika binti au mwanamume atakayekutwa mtaani akizurula na janaba au wawe kwa kuangukiwa na mnazi. Huyu nyama yake ingefaa sana kuwa chakula cha Mji Mpya. Nikaanza kuona ubaya wa kutembea na janaba. Ni vyema unapomaliza kushiriki tendo la ndoa ukajitoharisha. Asubuhi yake niliamka na kuelekea kijiji cha Kicheba. Watu wa Mji Mpya hawakuwa na wasiwasi sana na mimi. Kitendo hiki kiliwafanya wasiusome sana ubongo wangu. Msemo wa kuvuja kwa pakacha nafuu kwa mchukuzi ulinibeba wakati huu. Nilifika Kicheba. Wakati nikielekea nyumba aishio kijana huyu, nilihisi upepo mkali sana. Ardhi ilikuwa kama inazunguka hivi, misiri ya mtu mwenye kizunguzungu kikali sana. Sikutambua ni nini kiliendelea baada ya kuanguka. Ilikuwa yapata saa 4 asubuhi. Nilishtuka nikiwa katika chumba ambacho sikukijua. Moyo ukaanza kunipiga, niko wapi mimi Mdoe? Ah! Hofu ikatawala moyo wangu, nikiamini ya kwamba wakazi wa Mji Mpya wamekwisha nikamata mimi.
Nilisikia harufu ya ubani ukichomwa. Niko wapi? Niko wapi mimi? Ghafla aliingia mtu katika chumba hiki, mrefu, mwembamba, akiwa kakasirika sana. Alionekana akitetemeka kiasi cha meno yake kugongana. Nilibaki nimeduaa. Vipi mambo haya? Nimefikaje hapa? Mbona sielewi? Je, ni nani huyu aliyeingia katika chumba hiki ambacho Mdoe wala hatambui alipo? Ni watu gani hawa? Wamemchukua Mji Mpya? Kama wamemchukua, kuna usalama huko aliko? Usikose sehemu ya 10 ya simulizi hii itwayo Mji Mpya, simulizi ambayo imeandikwa na kusimuliwa nami Abed bin Nasir.